Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tunamshukuru Mungu na mshukuru kaimu mkuu wa kituo kwa kutupokea pamoja na msaidizi wake. Jina langu ni Mchungaji Zawadi Alexander Kashamba kutoka usharika wa Mgwashi. Namshukuru Mungu hata kufika hapa. Nimeongozana pamoja na wainjilisti wangu. Ningeomba basi mpite hapa angalau watu wawatambue wainjilisti. Changamkeni basi. Nimeongozana na wainjilisti wangu wa usharika. Sasa hawa ni wachache, naweza taja majina. Mwinjilisti Mahazi, utapunga mkono. Mwinjilisti Judith, hao ni Mr.
Mungu awabariki.
and Mrs. Mwinjilisti Sheholo. Nimeongozana pia na wazee wa kanisa katikati ya kwaya kuu ambao ndio sababu ya sisi kufika hapa. Wazee wa kanisa mpunge mikono kule mlipo. Asanteni. Kwaya kuu wote pungeni mkono, asanteni. Tumeongozana pia na washarika kutoka mtaa wa Mazumbai, pungeni mkono. Tumeongozana na mke wa mwenyekiti wa fedha wa usharika. Tumeongozana pia na washarika wengine, pungeni mkono akina Magerite. Lakini pia tumeongozana na wenzetu daktari kutoka kanisa la Roman Catholic, naomba upunge mkono. Amen. Lakini pia na ulinzi umeimarika. Tumeongozana na mkuu wa kituo cha polisi Mgwashi. Karibu sana baba. Tumekamilika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili kwamba ni siku ambayo tulitazamia ifike mapema, tufike kuwaona watoto wetu, kwa sababu kila mtu alikuwa anaguswa kufika hapa na washarika wote walitamani kufika, lakini pia kuna idara pia wanaume itafika na wameahidi hivyo. Lakini pia kabla sijaendelea, unajua tumeongozana na dereva ambaye ndio sababu ya sisi kufika. Kwa niaba ya wenzako, Mheshimiwa, punga mkono kule kule uliko.
Mbarikiwe sana.
Asante. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kufika. Ya jukumu letu kubwa, tumeguswa na moyo wa upendo kufika kuwaona watoto wetu, vituo vyetu, tukianzia hiki kituo cha watoto yatima, baadaye vituo vingine vinavyofuata. Kilichotuleta hapa ni kule kuthamini na kuthamini wenzetu ambao mko mahali hapa, kiendelea kuwalea na kuwatunza watoto wetu. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi hii nzuri, na wala msije mkazimia moyo, mtavuna kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru pia hata dayosisi ambayo imeona umuhimu wa kuweka vituo hivi. Tushukuru pia wakurugenzi wa huduma za jamii, tumshukuru Baba Askofu kwamba na wao huwa wanapiga kelele sana kwa ajili ya vituo hivi. Basi niendelee kualika na washarika popote walipo, dini mbalimbali na madhehebu yote, kuona umuhimu wa kufika hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili na Mungu awabariki. Nashukuru sana. Amen.